The Bible says that when you lack wisdom, you ask for it. James 1:5. And I have asked for wisdom. And I think I have listened. I have checked with many of the members sitting here. I have checked with others who are not here. I even checked with people who are still on the other side, who haven't officially said they are moving. I have asked, is it betrayal if I moved? But the message that I have been given by everybody I have talked to is that in politics, you must be very careful to stay relevant. You must be very careful to listen to the people. Because if you do not listen to the people, never imagine as a leader, you're the one who tells the people. The people are the ones who tell you. They decide who they are going to elect very early in advance. If you go to the wards, you'll hear them saying, this one we will not elect. This one we will not elect this one. We will not elect this one we are electing. It's them who decide. And when they decide is when you decide to stand. You don't hear them saying they're not going to elect you and you still insist that you're going, utaanguka. So we have listened. And Kirinyaga, I think, spoke. And the last speaking in Kirinyaga was Mashujaa Day. Anybody who had any doubts of where that ground of Kirinyaga was, anyone, they had it for themselves. They saw it for themselves. We even saw you were a bit startled yourself. We could see, and I've always said you have great humility because you did not chest thump, you received it well. But that is why the people love you. So sisi tumeamua, tumevuka. Nimesikia chama ni UDA na form ni Hustler.
Kwanza nataka kusema hapa kwa sababu mimi hawa tumepeleka kotini hawana hata license. Tukiwanyang'anya license, wanaenda kotini, wana operate without a license. This particular person did not have a license, kwa sababu nilikuwa nimekataa kuwapatia license, lakini bado wana operate kwa sababu wako na court order. Mimi, Your Excellency, mtanikubalisha kwa sababu kuna mahali mtu anafika anasema shega na nisheka atia. Mimi mtanikubalisha tafadhali, na naomba munipe ile protection. Mimi leo nataka kusema hivi, baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo, closed, and a new process ya kuverify na licensing ianze. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo baa zote zifungwe. Halafu tuanze process tena ya kuanzisha verification. Kama iko mtu yeyote ambaye ako na historia ya kuwa amepelekwa kotini kwa kukosa kulipa license ama kuuza pombe haramu, kama uko na historia, hautapata license Kirinyaga County to operate. Togeshegana neshekatea. Hatutakuwa tunakaa chini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga. Mimi sitasimamia hapo, Your Excellency, kwa sababu najua wewe utafanya kazi ya upande wako, na upande wako wa polisi kuna ma OCS tuko na shida na wao wametajwa. Mimi wacha nikuambie upande wangu, Nataka kutangaza leo kwa maafisa ambao wanafanya kazi kwa serikali ya county government ya Kirinyaga, na naongea nikiangalia nyuma kwa sababu najua wako nyuma yangu. Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu 11 ambao wako kiasi ya directors na below, wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga. From today, if you own a bar, you will not come to work for Kirinyaga County Government. And I'll tell you why. Kwa sababu hii kazi ya unasikia watu wana operate bila license kwa sababu wanashirikiana na wenzao. Wao wote wako kwa association moja ya wale ambao wanafanya biashara ya bar. Kwa hivyo tutashinda hapa tukiongea kutoka asubuhi mpaka jioni. You have a choice. And your choice is simple. I have your names and we know which bars you run. You will not apply for a license from Kirinyaga County to operate a bar while you're working in Kirinyaga County government to try and enforce the regulation for bar owners. Hiyo tumekataa. Tugeshegana nesheka atia? Shegana nesheka atia? Tafadhali, ukitaka kufanya biashara ya kando, unaweza kuweka soko ya nyanya, unaweza uza butchery ya nyama, unaweza weka soko ingine ya avocado, si ndio? Lakini tukisema ati sasa nitawawacha muwe mnakuwa na hata nikisema nini kwa ofisini takuwa najiongelesha, kwa sababu nyinyi wenyewe mtakuwa mnasukuma hiyo biashara, kwa sababu you are conflicted. Kuna ile kitu tunasema conflict of interest. Your Excellency, umesikia ma OCS wametajwa. Kuna wale wako hapa Mwea, nitakupatia majina, ambao wanajulikana na wananchi, ambao wanachukua pesa na hongo na ndio wana protect hawa watu. Your Excellency, mimi nataka kutaja watu wengine wamenisumbua sana kwa sababu ya hii pombe.